Naheshimu viongozi wanaume, akina mama, na ukiwa katika uongozi, wewe ni kiongozi. Hakuna haja useme wewe ni mama ama wewe ni mwanaume. Vijana unaweza kuwa kiongozi. Kwa hivyo nataka niseme ilikuwa aibu kubwa kuona gavana mzima amelipia vijana, amewapatia pombe, amewapatia mawe, amewapatia makaratasi kuja kuinua. Na yeye mwenyewe amekuwa akifanya mikutano yake, hatujaiingilia, hatujaituma vijana wakaharibu mikutano kama hiyo. Na mimi nataka niambie watu wa Machakos, msijali. Tuombee gavana apate hekima na akuwe akiheshimu viongozi wengine, akuwe akiheshimu vikundi zingine.
Mheshimiwa, kuna wale wanasema labda kwa hiyo harakati.
Unajua kitu ya kwanza, hakuna kitu niliongea katika manifesto ya gavana wa Machakos. Alisema matiti yake iko na maziwa mingi na atatunyonyesha. Kuimaanisha yeye ako na roho kubwa, atatufanyia kazi, atatupatia kila kitu. Kwa hivyo mi kuuliza, yale maziwa ulituambia utatupatia yalienda wapi? Ama yalikauka? Hakuna matusi iko pale. Kwa hivyo, kwa sababu hii ni siasa na mimi nashindana na yeye. Mwaka ujao tunashindana na yeye. Tuko katika hicho kinyang'anyiro cha ugavana 2027. Mimi namwambia gavana, tuliza boli. Sasa ndio nimeanza. Kwa hivyo hii kutafuta unnecessary sympathy is not there. Wewe mwenyewe tumekuona ukitoa MCAs suruali. Tumeona ukivunja miguu vijana kama kina Sami Kioko. Tumekuona huko Matuu ulituma vijana wakapiga wakina mama na marungu na mavimbo. Sasa Jumapili ulituma vijana wakarusha mawe wakapiga watu. Sasa wewe mwenyewe ndio umeanza hii maneno ya kuleta ugunism katika siasa za Machakos. Na sisi watu wa Machakos ni watu wa amani, ni watu tunapendana. Na ndio nikajiuliza ni kwa nini unatuma vijana wetu wakuje kupiga watu wetu. Hiyo ni kuumiza, hiyo ni kuharibu demokrasia, na kila mtu ako na uhuru wa kuitisha kura, wa kuongea na wananchi na kunena na wananchi. Kwa hivyo nataka niwaambie akina mama wa Kenya, nimesikia vitu zimeongelelewa na mimi nataka niseme naheshimu kina mama sana. Nimezaliwa na mama, niko na bibi, niko na watoto. Kwa hivyo mtu kuja kusema ati oh, nilisema kitu mbaya ama alitusiwa, hiyo hakuna. Hiyo hakuna. Lakini namwambia ajiandae vizuri. I am ready for you. 2027 tutashindana, na ni vile nilikuachia round hii, niko na wewe hapa kwa hapa.